Vikosi vya usalama vimeanzisha operesheni huko Tartus, ngome ya serikali iliyoanguka ya Assad, kufuatia shambulio ambalo polisi 14 waliuawa.
Mamlaka mpya za Syria Alhamisi zilianzisha msako wa usalama katika mkoa wa pwani wa Tartus ambako maafisa 14 wa polisi waliuawa siku moja kabla, zikiahidi kuwasaka masalia wa utawala wa Bashar al-Assad uliopinduliwa, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Ghasia katika mkoa wa Tartus unaokaliwa na wanachama wengi wa madhehebu ya Alawi zimekuwa changamoto kubwa zaidi kwa mamlaka mpya zinazoongozwa na makundi ya Kisuni yaliyoongoza mashambulizi yaliyoondoa utawala wa Asadi mnamo Disemba 8.
Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali SANA, vikosi vya usalama vya utawala mpya vilianzisha operesheni ya kudhibiti usalama, utulivu na amani ya kijamii na kuwasaka masalia ya wanamgambo wa Assad kwenye misitu na vilima vya maeneo ya vijijini ya Tartus. Wanachama wa madhehebu ya Alawi ambayo ni tawi la Uislamu wa Shia walikuwa na ushawishi mkubwa wakati wa utawala wa Assad, wakitawala vikosi vya usalama vilivyotumika kukandamiza wapinzani wake katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 13 na miongo ya ukandamizaji wa polisi wake.
Katika dalili za mvutano wa kimadhehebu, waandamanaji walisikika wakitoa maneno ya E Ali wakati wa maandamano nje ya makao makuu ya serikali ya mkoa wa Tartus, kama ilivyoonyeshwa na picha za kimitandao ya kijamii Jumatano. Kauli hizo zilikuwa zikimaanisha Ali ibn Abi Talib, binamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetukuzwa sana na Waislamu wa Shia na Alawi.
Kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo liliongoza kampeni ya waasi iliyomwondoa Assad limeahidi mara kwa mara kulinda makundi ya kidini ya wachache yanayohofia kwamba utawala mpya unaweza kuanzisha serikali ya Kiislamu yenye msimamo mkali. Wizara ya habari ya Syria ilitangaza marufuku ya kusambaza au kuchapisha maudhui yoyote ya vyombo vya habari yenye lengo la kuzuia mgawanyiko wa kimadhehebu miongoni mwa Wasiria.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria walichukua sura ya kimadhehebu wakati wa Asadi alipowatumia wanamgambo wa Kishia kutoka kote Mashariki ya Kati wakihamasishwa na mshirika wake Irani kupambana na waasi waliotawaliwa na Waislamu wa Sunni. Upinzani umeibuka pia katika mji wa Homs, kilomita 150 kaskazini mwa Damascus. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti kwamba polisi walitangaza kafyu Jumatatu usiku kufuatia machafuko yanayohusiana na maandamano yaliyoongozwa na wanachama wa jamii za Alawi na Shia.
Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii Jumatano kutoka Homs zilionyesha umati wa watu wakitawanyika huku milio ya risasi ikisikika. Reuters ilithibitisha eneo hilo ingawa haikufahamika nani aliyekuwa akifyatua risasi. Mshirika wa muda mrefu wa Assad, Iran, imekosoa mwelekeo wa matukio nchini Syria katika siku za hivi karibuni. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah aliwataka vijana wa Syria kusimama imara dhidi ya wale aliwatuhumu kuchochea hali ya kutoelewana.
Hata hivyo, waziri mpya wa mambo ya nje wa Syria Asadi Hassani alitaka Irani kuheshimu mapenzi ya watu wa Syria na mamlaka ya nchi hiyo. Alionya dhidi ya kusababisha machafuko zaidi, akisema Irani itawajibika kwa athari zote za matamshi yake. Lebanoni Alhamisi ilitangaza nia ya kuwa na uhusiano mzuri wa ujirani na Syria, ikiwa ni ujumbe wa kwanza rasmi kwa utawala mpya mjini Damascus.
Kundi lake la Hezbollah la Lebanon lilitoa mchango mkubwa kupinga utawala wa Assad wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe kabla ya kuanza kuondoa wapiganaji wake kutoka Syria kwa lengo la kuimarisha safu zake katika vita dhidi ya Israel.